This country has no time for ethnicity. This country has no time for division. This country has no time for people without an agenda, without a program, without what destiny we want for our nation. We want leaders. We must compete on ideas. We must compete on a vision. We must compete on transforming the nation. We cannot compete on how we are going to divide our nation and how ethnicity is going to take center stage in our politics. Na waomba wa Kenya, na waomba viongozi, tuungane. Taifa letu la Kenya litakuwa bora zaidi kama tutaweka mawazo yetu pamoja, tuweke nguvu zetu pamoja, tuweke mipango yetu pamoja, tushughulike na vile ya kujenga Kenya hii. Haina maana migawanyiko, haina maana malumbano. Na kama hauna sera, kama hauna mpango, kama hauna taratibu yeyote, wacha kutusumbua, kwa sababu hii nchi haiwezi kupelekwa mbele na migawanyiko na panganga na hekaya za Abunuwasi. Hii nchi itapelekwa mbele na miradi na mipango ya maendeleo, my friends.
Sisi watu wa Jomvu, Fulangenge hoye! Sisi watu wa Jomvu hatuwezi kukubali kufanywa wajinga. Matiang'i alikuja hapa kwenye hii bridge akasema atalipa baada ya wiki 2. Ilimalizika miaka 8 tumekaa na bridge hili. Nataka kutoa shukurani kwa waziri wetu Davis Chirchir na PS wake, lakini zaidi piga makofi ya William Samoei Ruto ndio ambaye ameweza kutengezea hii.
So hii reli hii sehemu mtamalizia lini? Very good. Very good. Ehe. Ujambo boss. Uko tayari mnasukumana? Ujambo. Sasa hii ndio wheelbarrow.
Hii ni wheelbarrow.
Ile ya mguu kubwa.
Mambo yako haya wheelbarrow.
Sasa bila hii wheelbarrow hii kazi itafanyika?
Ah, haiwezi fanyika.
Eh?
Ah, bila wheelbarrow kazi haiwezi fanyika.
Sawa.
Ah, sawa.
Kazi haiwezi fanyika. Anasema kwanza hii ya mguu kubwa ndio ina. Then Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimefika hapa leo Mombasa kwa sababu ya shughuli ya maendeleo ya sehemu hii.